Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wachezaji wa Simba hawaamini nini ambacho kinatokea kwenye uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya mchezo kumalizika wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya AS Vita kutoka nchini DR Congo. Simba kwenye mchezo huu walianza kwa kutanguliwa mapema dakika 13, lakini wakaja wakanyanyuka dakika ya 36 kipindi cha pili kupitia kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala alifanya Simba kurejea katika hali yake ya kawaida, Simba kuanza kupossess kama ilivyoanza ndani ya dakika 10 za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba ilirejea ikiwa na hali ya kujiamini katika mazingira na hali ya kutafuta nafasi ya kwenda katika hatua ya robo fainali. Mwishoni mwa mchezo dakika ya 90, Mzambia Clatous Chama,
Aruna aka Chama Chama baba.
mwamba wa Lusaka, funga moja mabao mazuri ambayo yalimhitaji kutumia ufundi. Tunamfahamu Chama si aina ya mchezaji ambaye mara nyingi sana anakuwa na papala, hasa anapokuwa katika eneo la 18. Ndicho alichokifanya baada ya penetration, aliangalia ni wapi ambapo mpira upeleke. Ni rekodi ambayo inaandikwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ni nadra sana kwa timu zetu kupata nafasi hasa kuingia katika hatua ya robo fainali ambayo Simba wameifikia. Kutoka katika kundi D ni National Al Ahly na Simba kutoka Tanzania ambao wanasonga moja kwa moja kwenda katika hatua ya robo fainali. Kinachoendelea ndani ya uwanja ni kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao furaha inawazidi, wanaingia katika eneo la kuchezea na watu wa usalama wanaonekana kufanya kazi yao ipasavyo kwa kuhakikisha kwamba wanatoka ndani ya eneo la kuchezea. Naam, kikosi cha Simba, wachezaji wote akiwemo na kocha wa timu hiyo Patrick Aussems wanaonyesha furaha yao kwa kuwa kitu kimoja, ishara ya kushikana mikono na kwenda upande ambao mashabiki wao wapo, wametapakaa kila kona ya uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam.